Uzalishaji wa viazi vitamu kwa hekta unatakiwa uwe kuanzia tani 15 mpaka tani 20 kutegemea na aina ya mbegu. Lakini kwa upande wa wakulima, wakulima wengi wanapata kuanzia tani 2 mpaka tani 5. Kwa hiyo uzalishaji kwao unakuwa mdogo ukilinganisha na ule uzalishaji halisi kwa hekta. Kutatua changamoto hii, tunafanya tafiti mbalimbali za upatikanaji wa mbegu bora, na kupitia tafiti hiyo leo tuna jaribio hapa la mbegu safi na mbegu chafu. Nikisema mbegu safi inamaanisha zile mbegu ambazo zimesafishwa, hazina maambukizi ya magonjwa pamoja na wadudu. Lakini mbegu chafu ni zile mbegu ambazo zimezunguka kwa wakulima na zinapandwa zaidi ya msimu mmoja. Kwa hiyo unakuta mbegu moja inaweza ikapandwa hata misimu 10 ama zaidi ya 10. Hiyo tunaita mbegu chafu kwa sababu ina masalia ya wadudu lakini pia pamoja na magonjwa. Kwa hiyo leo hapa tumepata ushahidi, tumepanda jaribio ambalo lina mbegu safi na mbegu chafu. Na baada ya kuvuna tumeona mbegu chafu imetoa mavuno madogo ukifananisha na mbegu safi. Na wakulima wametoa shuhuda zao wenyewe kwa kuona, kwa sababu tulianza nao kuanza kwenye kupanda mpaka leo kuvuna.
Hivi viazi kidogo vimenifurahisha kwa sababu vyenyewe kulingana na hali ya mvua jinsi ilivyokuwa inanyesha, ilikuwa hainyeshi mvua ya kunenepesha sana viazi, lakini vyenyewe vimeonekana ni vizuri kwa sababu hata ukienda kwenye eneo la soko ukaenda na hivi viazi, yani wewe unaweza ukafika viazi vyako vikakimbiliwa na wateja, kwa sababu hivi viazi ukiviweka vyenyewe tu vinajiuza, unaona, yani vinapendeza kweli, havilingani na hivi viazi vya kienyeji. Viazi vya kienyeji mvua ikinyesha kidogo havinenepi kwa sababu ya haviwezi vikavumilia sana ukame.
Kwa hiyo unavyoviona hivi, mfano ukienda sokoni ukauza vile ambavyo tumelima, unajua tumelima tumetoka kwenye eneo aina moja ukubwa. Vile ukipeleka sokoni hivi ukapeleka sokoni, unafikiria vile vya mbegu safi unaweza ukapata shilingi ngapi ukiuza, na hivi unaweza ukapata shilingi ngapi ukiuza?
Nikiuza vile viazi lishe nilivyoviweka pale, naweza nikapata 50,000, hapa nikapata 30.
Vile ya, eh. Kwa hiyo tofauti ya pale na hapa ni pale unapata 50,000, hapa 30,000.
Eh,
Kwa hiyo pale utapata karibia nusu, karibia mara mbili ya hivi vya kienyeji.
nusu ya vya kienyeji.
Tulipokea mradi huu wa mbegu safi ya viazi kwa ajili ya kuzalisha katika eneo letu hili, na baada ya kuipokea tumeipanda na tumeihudumia katika hatua zote. Baada ya kuihudumia na sasa imefikia muda wa kuichimba, na tumeona tofauti kati ya mbegu ya kienyeji na mbegu ya kisasa ambayo tumeletewa. Sasa kama navyojua mbegu ya kienyeji ni muda mrefu nimeiona na najua matunda yake yalivyo. Na hii mbegu ya kisasa ambayo tumeletewa ni kweli tumeipanda na imeonekana kwamba matunda yake ni mazuri. Imezaa vizuri kulingana na hali ya hewa ambayo imeonekana katika eneo letu hili kulingana na uhaba wa mvua, lakini imeweka sana kuliko hata hii ya kienyeji. Na washauri wakulima wangu waweze kutumia mbegu hii kwa jinsi walivyoiona wakulima wachache hao, lakini nitazidi kuelimisha wakulima wengine na hao walioiona, basi tusaidiane kwa ajili ya kuhamasisha ili mbegu hii ya kisasa tuipande kwa sababu ina manufaa mengi.
Tunapokuwa tuna tafiti, tunatoa kitu lakini baadaye kikienda kwa wakulima tukapata majibu mazuri kama haya tuliyoyapata, sisi kama watafiti inatupa nguvu ya kutafiti zaidi, kutatua matatizo ya wakulima hususani ya mbegu. Lakini kwa upande wa mbegu, TARI na taasisi ambazo tunafanya nao, tumeanzisha chama cha wazalishaji wa mbegu kanda ya Ziwa. Hiki chama cha wazalishaji wa mbegu kanda ya Ziwa, TARI tunawapa mbegu safi. Hawa wazalishaji wanaenda wanazalisha zaidi na kuzitoa kwa wakulima kwa gharama ya chini. Kwa hiyo tunapoona teknolojia zetu zinasambaa na zinachukuliwa na wakulima na zinaleta mafanikio kwetu, tunapata hamasa ya kufanya tafiti nyingi zaidi.